Kila mmoja hapa duniani huwa anapenda kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye hapendi kufanikiwa. Kila mmoja anapenda kufanikiwa. Ukimuuliza mtu yote, anapenda kufanikiwa. Hata mimi ukiniuliza, napenda kufanikiwa. Kwa hiyo hakuna mtu duniani ambaye hapendi kufanikiwa. Kila mmoja anapenda afanikiwe. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaangalia tabia 10 za watu waliofanikiwa. Lakini pia kupitia tabia hizi 10, unaweza ukajifunza tabia, na hizi tabia ukizifanya zitaleta matokeo kwenye maisha yako. Nipende kukukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza kufanya kitendo cha uungwana kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, kisha kitufe cha alama ya kengele ili uendelee kupata mafundisho mbalimbali ambayo tunayatuma kila siku. Hautajutia kutufuatilia. Karibu sana. Twende tuangalie tabia 10 za watu waliofanikiwa. Tabia ya kwanza, watu waliofanikiwa huwa na mipangilio bora. Ni watu ambao tunasema they are organized. Ni watu ambao wanakuwa na mipangilio bora. Kwa hiyo kuwa na mipangilio inahusisha na kuweka vipaumbele ya vitu unavyovifanya. Watu ambao wamefanikiwa, tabia ya kwanza kabisa ya watu wenye waliofanikiwa ni watu ambao wanakuwa na mpangilio. Ni watu ambao wana mpangilio bora, hawaishi kiholela. Ni watu ambao wanakuwa na mpangilio, wana list. Lakini pia katika ule mpangilio ambao tukisema mpangilio bora, unakuwa na vipaumbele, wanakuwa na vipaumbele, na katika vile vipaumbele wanaanza kufanya, kwa wanakuwa na mpangilio bora. Kwa hiyo tabia mojawapo, tabia ya kwanza ya watu waliofanikiwa ni watu ambao wanakuwa na mpangilio bora, wana listi. Kwa hiyo kabla ya kulala, asilimia kubwa ya watu waliofanikiwa kabla ya kulala huwa wanaorodhesha vitu watakavyovifanya kwa siku inayofuata. Anakuwa anaorodhesha kwa siku ya kesho atafanya kitu gani na kitu gani. Kabla hajalala anakuwa na tabia ya kuorodhesha vitu ambavyo atavifanya kwa siku ya kesho. Kwa hiyo ni watu ambao huwa wana mpangilio bora, wanakuwa na mpangilio bora ambao ule mpangilio wanaishi kwa kufuata ule mpangilio, na huo mpangilio unakuwa una vipaumbele. Unajua kesho nitaanza na kitu fulani, kitoka kitu fulani nitafanya 1 2 3. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa wana mpangilio bora. Lakini tabia ya pili ya watu waliofanikiwa huwa wanapata muda wa utulivu. Muda wa utulivu ambao utawafanya watafakari pasipo yeyote kumsumbua. Kwa hiyo watu waliofanikiwa ni watu ambao huwa wanapata muda wa utulivu, wanapata muda wa kupumzika, wanapata muda wa kutulia sehemu na kuanza kutafakari. Kwa hiyo tabia hii ni tabia ya pili ya watu waliofanikiwa. Ni watu ambao huwa wanapata muda wa utulivu wa kuanza kutafakari pasipo, wanatafuta sehemu ambayo imetulia, wanaanza kutafakari pasipo kuwa interacted na watu wengine. Wanapenda kupata muda wa utulivu na kuanza kutafakari pasipo kusumbuliwa. Lakini pia tabia ya tatu ya watu waliofanikiwa ni watu wanaochukua hatua. Wanachukua hatua kwa vitu ambavyo wameviorodhesha. Kwa hiyo ni watu ambao wanachukua hatua. Huwa tunasema mipango pasipo matendo ni sawa na hakuna kitu. Mtu aliyofanikiwa au watu, tabia hizi, hii ni tabia ya tatu ya mtu aliyofanikiwa au watu waliofanikiwa. Ni watu ambao wanachukua hatua, hawaishi kuzungumza. Ni kweli unaweza kuwa na mipango, lakini kama mipango yako haina utekelezaji ni sawa na bure. Kwa hiyo watu waliofanikiwa ni watu wanaochukua hatua, wanapenda kuchukua hatua. Hawaishi tu kwenye kusema, hawaishi tu kwenye kupanga mipango, lakini wanachukua hatua kwenye ile mipango ambayo wameipanga. Kwa hiyo hii ni tabia ya tatu ya watu waliofanikiwa. Kwa hiyo ni watu wanaochukua hatua, wanachukua hatua kwa vitu ambavyo wameviorodhesha. Kwa hiyo tumeangalia sifa ya kwanza au tabia ya kwanza ya mtu ambaye tabia za watu ambao wamefanikiwa. Tumeangalia tabia ya kwanza ni watu ambao wanakuwa na mipangilio. Lakini tabia ya tatu ni watu wanaochukua hatua kwenye ile mipangilio walioiweka. Hawaishi tu kusema. Baada ya kupanga wanachukua hatua, wanaanza kutekeleza. Kwa hiyo kama una mipango haina utekelezaji ni sawa na bure. Ndio maana kuna watu wengi wana mipango lakini ni mipango hewa kwa sababu haina utekelezaji. Kwa hiyo watu ambao wamefanikiwa ni watu ambao wanachukua hatua. Wakisha kupanga wanachukua hatua kwa vile vitu ambavyo wamevipanga. Lakini tabia ya nne Ni watu wanaojijali wenyewe, tunasema personal care. Wanajali afya zao, Kwa kupata chakula bora, kufanya mazoezi na kadhalika. Kwa watu waliofanikiwa ni watu ambao wanajijali wenyewe, tunasema personal care, wanakuwa na personal care. Wanajali afya zao, wanapata chakula bora, wanafanya wengine unaweza kukuta wanafanya mazoezi. Hii ni tabia mojawapo, tabia ya nne ya watu waliofanikiwa. Ni watu wanaojali, wanaojijali wenyewe, wanajali afya zao, wanajali. Shangaa mtu anapata chakula bora, balanced diet. Kwa hii ni tabia mojawapo ya watu waliofanikiwa. Unashangaa mtu unaweza kumuuliza vitu ambavyo anapenda, kwambia napenda kufanya mazoezi, napenda kula, napenda. Kwa hiyo ni watu ambao wamefanikiwa, ni watu ambao wanajijali wenyewe, tunasema wanakuwa wana personal care. Lakini tabia ya tano ya watu waliofanikiwa ni watu wenye mtazamo chanya. Huwa tunasema kuwa na mtazamo chanya haimaanishi ni mafanikio, bali ni mzizi wa mafanikio. Kwa hiyo ni watu wenye mtazamo chanya. Kwa hiyo mtazamo chanya, kuwa na mtazamo chanya haimaanishi na kwamba wewe umefanikiwa, lakini mtazamo chanya ni mzizi mojawapo wa mafanikio. Kwa hiyo watu ambao wamefanikiwa huwa wana tabia ya kuwa na mtazamo chanya. Kwa hiyo kuwa na mtazamo chanya haimaanishi kana kwamba wewe umefanikiwa, lakini kuwa na mtazamo chanya ni mzizi wa mafanikio. Lakini tabia ya sita ya watu ambao wamefanikiwa, tunasema ni watu ambao wana networking au ni watu ambao wanakuwa wana connection, watu ambao wanapenda connection, wanapenda networking. Watu waliofanikiwa huwa wanatambua thamani ya kubadilishana mawazo na watu wengine. Wanapenda, unakuta mtu waliofanikiwa, unakuta wanapenda kushare idea, wana discuss, wana share mawazo mbalimbali kuhusiana na maisha yanavyoenda, kuhusiana na vitu mbalimbali wanavyofanya. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda networking, wanapenda connection, wanapenda kushare idea tofauti tofauti. Lakini pia wanajua umuhimu wa kushirikiana. Wanapenda, yani wanajua umuhimu wa kushirikiana. Lakini pia watu waliofanikiwa wanapenda watu ambao wana network. Wakiona una network, unakuta anakuwa karibu sana na wewe. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda kushirikiana, lakini pia wanapenda mtu mwenye network. Ukiwa na network, wanapenda kuwa karibu yako. Kwa hiyo watu waliofanikiwa huwa wanapenda kushirikiana na watu waliofanikiwa. Asilimia kubwa ukichunguza sana, watu waliofanikiwa wanapenda sana kusapotiana. Kuta huyu amefanikiwa lakini anamsupport mwenzake aliyofanikiwa. Kwa hiyo watu waliofanikiwa wanapenda sana wanapenda kushirikiana na watu waliofanikiwa. Asilimia kubwa huwezi kumkuta mtu aliyofanikiwa anaspendi muda mwingi na mtu maskini. Anapenda kuspendi muda mwingi na mtu ambaye ana kitu fulani. Kwa hiyo hii ni tabia, wanapenda networking, wanapenda connection, wanapenda mtu mwenye connection. Yaani anapenda kukaa na mtu ambaye ana kitu anaweza kuzungumza naye au ana kitu anaweza kipokea kutoka kwa yule mtu. Lakini tabia nyingine ya saba ni watu ambao wanapenda kuwa na hela na vitendea kazi. Watu waliofanikiwa ni watu ambao wanapenda sana kuwa na hela na wanapenda kuwa na vitendea kazi. Wanapenda kuendelea kukua kiuchumi. Ni watu ambao wanapenda sana waendelee kukua kiuchumi, waendelee kuwa na fedha. Ili uendelee kukua kiuchumi, unatakiwa ujifunze kutokupoteza. Hii itakufanya uwe makini kwenye lile unalolifanya. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda kuwa na fedha, wanapenda kukua kiuchumi. Ili uendelee kukua kiuchumi ni lazima ujifunze kutokupoteza. Unapojifunza kutokupoteza, ili jambo hiki kitu kitakufanya uwe makini kwa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda kuwa na hela, wanapenda kuwa na hela. Watu waliofanikiwa wanapenda kuwa na hela. Lakini tabia ya nane ya watu waliofanikiwa ni watu wanaojitoa sana kwenye yale wanayoyafanya. Kwa hiyo ni watu ambao wako committed sana kwa yale ambao wanafanya. Ukiona mtu amefanikiwa ni mtu ambaye yuko commitment, ana commitment, amejitoa sana kwenye kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo ni watu ambao wanajitoa sana kwenye yale mambo ambayo wanayafanya. Lakini tabia ya tisa ya mtu ambaye amefanikiwa ni watu wanaopenda kuwasaidia watu pale unapohitajika msaada, unapohitajika msaada sana. Kwa hiyo hii ni tabia tisa. Watu waliofanikiwa ni watu wanaopenda kuwasaidia watu wale ambako msaada unahitajika sana. Kwa hiyo endapo kuna msaada unahitajika sana, watu waliofanikiwa ni sehemu ambako huwa wanapenda kuchangia, wanapenda kutoa, yani sehemu ambako msaada unahitajika sana. Tabia ni tabia mojawapo ya watu waliofanikiwa, wanapenda sana na wenyewe kuwa kushiriki au kujitoa kwenye ile eneo. Lakini Tabia nyingine ya 10 ya watu waliofanikiwa, wanapenda kujifunza. Wanapenda kujifunza. Ni watu ambao wanapenda kujifunza. Wanaamini wanapoendelea kujifunza ndivyo wanavyoendelea kuimarika zaidi. Mjasiriamali mmoja aliyekuwa anaitwa Mark Cuban alikuwa kila siku anasoma vitabu zaidi ya masaa 3. Aliandika kitabu chake kimoja kilichokuwa kinasema How to Win at the Sport of Business. Alikuwa anaamini sana katika kusoma, kujifunza, kwa sababu alikuwa anaamini jinsi anavyoendelea kusoma ndivyo jinsi anavyoendelea kupata maarifa ambayo yatamfanya aendelee kuwa mshindi katika biashara, katika eneo la biashara. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali unaweza uka share ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki, na Mungu akubariki wewe utakayefanya hivi. Amen. Tukutane kipindi kijacho.